Ebana, mambo vipi washikaji zangu? I really hope that mko vizuri. Mimi niko poa ile kinoma noma, lakini nikushauri wewe ambaye bado hauja subscribe Miss TV, unapitwa ile kinoma noma. So issue ya msingi, subscribe right now, alafu bonyeza alama ya kitufe ama kengele ambayo utaona chini ya video ili usanuke na wa kwanza kupata zile info zote na trending story ya kijanja ambayo tunakushushia on time kupitia The Minutes TV. Lakini kwa kweli ambaye umefanya hivyo, ambaye umekwisha kusubscribe, niseme thank you so much kwako. Wananitaga Miss Dakama, right here I got a new story, you know what is popping up in town. Ni ile ndoa ya mwanadada Queen Darleen ama First Lady kutokea kule WCB au vipi? Huyu ni mdogo wake na Diamondplatnumz ambaye ameanza mziki siku nyingi kidogo, tofauti na mdogo wake, lakini pia ndio First Lady pekee aliyepo kwenye lebo ya Wasafi, lebo ya mziki ya Wasafi ambaye ni lebo kubwa nambari 1 inayofanya poa sana hapa nchini Tanzania. Stories zilikuwa nyingi, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni ile ndoa ya kimya kimya ambayo ilifungwa tarehe 2 ya mwezi wa 12 mwaka huu wa 2019, ambapo Queen Darleen au mama Mwanahawa Abdul, vile ambavyo anasomeka kwenye kitambulisho chake ama cheti cha kuzaliwa, alifunga ndoa na bwana Isihaka siku hii hapo ya tarehe 2 mwezi wa 12, lakini akiwa ni mke wa pili. So stories zilikuwa nyingi. Oh, mara mke mkubwa amezimia, mke mkubwa hakupewa taarifa, amekuwa surprised tu anaona kwenye mitandao kwamba Queen Darleen ameolewa na vitu kama hivyo. Lakini katika kuvunja ukimya jana, siku hiyo ya jana ambayo kulikuwa kuna maulid hiyo hapo ya harusi ya Bi Queen Darleen ama Mwanahawa na mumewe Isihaka, ambayo ilifanyika pale nyumbani kwake, nyumbani kwa Mwanahawa mwenyewe, nyumbani kwa Queen Darleen Mbezi Beach, Dar es Salaam. Bwana harusi ilibidi atujibie hili swali kwamba ni kweli mke wake hakupewa taarifa, ni kweli alizimia baada ya kuona picha kwenye mitandao ya kijamii baada ya Isihaka kuwa amemuoa Queen Darleen. Isihaka akasema kwamba kabla hajafanya maamuzi ya kumuoa Queen Darleen ilibidi kwanza amshirikishe mkewe, kama vile ambavyo dini inatuongoza. Dini ya Kiislamu inataka kwamba mwanaume kabla haujamuoa, amini hujafanya uamuzi wa kuongeza mke mwingine, ni lazima utoe taarifa kwa mke aliyopo ama wake waliopo. Kama tunavyojua kwamba kwa dini ya Kiislamu kuoa wanawake ni mpaka wafikie wanne ndipo ambapo hutakiwi kuongeza mke mwingine. Kwa hivyo yeye anadai kwamba alitoa taarifa kwa mke wake na mke wake yeye ndio aliyemruhusu na kutomtaka azini, kwa hivyo kumhalalisha aende akamuoe Queen Darleen soon as possible. Na yeye alipopewa ruhusa na mke wake akaona okay, sio jambo la kuchelewesha. Mwenyewe anasema kwamba katika vitu ambavyo havitaki kucheleweshwa kwenye dini ya Kiislamu ni ndoa, lakini pia ni mazishi na kitu kingine gani ambacho alikiongelea. Jamani Waislamu mtanikumbusha hapo. Lakini akiongezea ni namna gani ambavyo anaweza kuhandle kuishi na msanii superstar, kuwa na mke superstar. Akadai kwamba yeye ndani anakuwa na mwanamke anaitwa Mwanahawa, lakini nje ni Queen Darleen, na hawezi kumzuia kufanya mziki kwa sababu alimkuta akiwa kwenye mziki, alimpenda akiwa kwenye mziki, na mbali na hayo yeye pia ni fan wa mziki wa Queen Darleen. Kwa hivyo yuko sawa na kile kitu ambacho Queen Darleen anakifanya, na akiwa nje huko atakuwa Queen Darleen, akiwa kwenye majukwaa yake atakuwa Queen Darleen, kwenye mitandao ya kijamii atakuwa ni Queen Darleen, lakini akirudi ndani anakuwa ni mke wake Mwanahawa. Guess what? And alipoulizwa kuhusiana na ni vipi ambavyo ataweza kuhandle zile mikiki mikiki za mitandao ya kijamii, tunajua kwamba ukishakuwa na mtu star lazima na utafuatiliwa. Aliongeza hivyo hivyo kwamba kule kwenye mitandao ya kijamii ni Queen Darleen, na yeye hajajiweka sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hivyo kule kwenye mitandao ya kijamii yeye hakutamuhusu kabisa, kwa sababu yeye amemuoa Mwanahawa. Kwa hivyo atadili na Mwanahawa ndani na sio kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Queen Darleen alipoulizwa kuhusiana na uamuzi wake wa kwamba yeye ni superstar tayari, ni mdogo wa msanii maarufu sana nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla, ilikuwaje akakubali kuwa mke wa pili? You see? Na atawezaje kuhandle hiyo situation ya kubatwa, kwa sababu tunafahamu kama wanasemaga kwamba ukiwenza kidogo ni shughuli pevu, atawezaje kuhandle? So Queen Darleen alisema kwamba kwanza ilimpa wakati mgumu kufikiria namna gani ambavyo anaweza kuhandle kuwa mke wa pili, kwa sababu anakumbuka Mahusiano yake na Isihaka hayajaanza ghafla kama watu ambao wanafikiria. Walikuwa kwenye mahusiano before na walikuwa ni marafiki washikaji, na ilikuwa inamuumiza sana ambapo alivyokuwa na Isihaka, alafu mke wake na Isihaka anapiga simu na Isihaka anapokea like hello mke wangu vipi nini. Kwa hiyo ile kitu ilikuwa inamuumiza sana. Kwa hivyo baada ya Isihaka kumletea ombi la kutaka kumuoa, akaona okay, kwa nini nisikubali kuwa mke wa pili, ili hata mke mkubwa akipiga simu na kujibebisha labda mume wangu nini, ajue na mimi yuko kwa mke wake, yani haitamuuma kama ambavyo ilikuwa inamuuma wakati hajawa rasmi. Sijui tunaelewana vizuri. Wewe utaniambia kwa kuwa iko vipi, unaweza kuhandle ya mambo. Lakini imekuwa ni maudhui ambayo imehudhuriwa na watu wengi sana. Watu wengi wamejaribu kuyazungumzia yale ambayo wanasema kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ndoa hii kitofauti. Gigy Money, Mama Myra, yeye kwa upande wake alipoulizwa kwamba angekuwa kwenye nafasi ya Queen Darleen, anaweza kuwa mke wa pili ama akitokea mwanaume anataka kumuoa mwanaume wa Kiislamu na kumfanya mke wa pili, yuko tayari? Guess what? Gigy Money yeye straight forward bila kupepesa macho alisema kwamba yeye hata ingetokea au ikitokea awe mke wa 12 au mke wa 7, as long as mwanaume ambaye anataka kumuoa awe vizuri, anajielewa, yuko tayari kuwa mke hata kama ni wa 7 wa 12, lakini mwanaume anajielewa, awe na mapenzi ya kweli, lakini pia mpunga mrefu. Sisi tunafahamu Gigi Mahela ni Gigy Money. So hivyo, lakini pia alimshauri Queen Darleen kuwa na maisha fulani privacy, aachane na mitandao ya kijamii, aishi maisha yake yeye na mumewe bila kushirikisha watu wananzengo huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia RJ the DJ ambaye alikuwa ni MC wa sherehe hiyo ya jana, yeye alisisitiza sana kwamba Queen Darleen aachane na marafiki wengi, apunguze sako yake, apunguze marafiki. Inaonekana Queen Darleen ana marafiki wengi sana ambao huwa wanajaa nyumbani kwake. Mara si wanacheza game, wanafanyaje. Kwa hivyo kitu ambacho kwake RJ ameona sio sawa kama ataendelea kuwa na marafiki hao wengi wakati tayari yuko kwenye ndoa. Lakini pia kaka mwingine wa Queen Darleen ambaye ni Diamondplatnumz alipoulizwa ni kitu gani ambacho anatamani kumwambia Queen Darleen kwenye siku yake hiyo kubwa, alimshauri kwamba ajue kwamba ndoa ama mapenzi ni baina ya watu wawili, na akiongezeka watatu hakuna ndoa wala hakuna mapenzi tena. Kwa hivyo ajitahidi kumsikiliza, kumheshimu mumewe, lakini asimshirikishe mtu mwingine yoyote, yani wasimuongeze mtu watatu kwenye mahusiano yao, otherwise atayaharibu mapenzi yake. Lakini pia akasema ikitokea kama Queen Darleen akashindwa kwenye mahusiano yake, yeye atamsupport sehemu nyingine, kwa sababu mwisho wa siku yeye ndo dada yake. Yani ikitokea jamaa akaharibu, jamaa ambaye ni Isihaka ambaye pia ni swahiba wake na Diamond, ikitokea jamaa akaharibu kwa Queen Darleen, asitegemee kwamba eti Diamond atakuwa upande wa mshikaji wake, obviously atakuwa upande wa dada yake. Kwa hivyo yuko naye bega kwa bega kile kitu ambacho yeye anakifanya. Lakini alipoulizwa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwamba ndugu zake almost wote wameshaoa, tukimwongea RJ the DJ tayari ameshaoa, Queen Darleen ndio hivyo pia amefunga ndoa. Vipi yeye Diamondplatnumz inakuwaje? Mbona ahadi zimekuwa nyingi sana lakini hatuoni chochote? Diamond akasema kwamba huenda 2020, mwaka 2020 ukawa mwaka wa kitofauti, mapema tu anaweza kumfanya Tanasha kuwa mke halali au vipi? Yes, tusubiri kupiga vigelegele kama ni kweli, kwa sababu Diamond bwana umekuwa mtu wa story nyingi sana, ahadi zimekuwa nyingi. Tunakumbuka mwaka huu mwezi wa pili tarehe 14 siku ya Valentine Day ulitutengenezea attention hiyo ambayo ikatufanya tusubiri tukajua kuna ndoa inakuja au something, lakini ikapita hivyo hivyo. Kwa hiyo we expect labda sasa hivi Diamondplatnumz anaweza kafanya maajabu na kile ambacho ametuahidi kikawa cha ukweli. Lakini pia baba mzazi wa Queen Darleen ambaye ni mzee Nasib Abdul, yeye amemshauri mwanae kuacha umapepe, kuheshimu ndoa yake, kumsikiliza mume wake, lakini pia amemtakia kila la heri na kumuombea kwa Mungu kwamba yale maneno ya waja, husda za waja ziwapitie kushoto, na ishi maisha ya furaha na mume wake kwa mapenzi tele kabisa. So ilikuwa lit sana, ilikuwa lit, it was amazing sana kwa wale ambao walifanikiwa kuangalia, ilikuwa ni kitu amazing sana. Lakini kikubwa zaidi mimi nafikiri tumuombee heri Queen Darleen, kwa sababu ndoa sio kitu cha mchezo, hususan ndoa ya ukewenza bana. Mimi personally, mimi siwezi ndugu yangu, siwezi kabisa, maana nina wivu, sio poa.
So tumtakie kila la heri Queen Darleen. Mimi nasema kwa niaba ya The Minutes TV, all the best, kila la heri. Tunakutakia ndoa yenye mafanikio mengi, blessings nyingi, lakini pia utuletee matunda, vitoto. Tunataka watoto au vipi eh? Hicho ndio kitu ambacho we are looking forward. Wanasemaga kuolewa ni sheria, kuzaa ni majaliwa. So inshallah kwa kudra za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naamini Queen Darleen very soon atafanya maajabu na ndoa itajibu. So that's all I had kwa siku ya leo. Niseme asante sana kwa kunisikiliza, lakini pia usiache kupita kwenye chimbo zetu Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Facebook na Twitter ni The Minutes TV, lakini kule Instagram ni theminutes.tv. Tukae humu. Bye.